Makubwa haya, Harmonize afuta tattoo ambayo aliichora kwa jina la herufi ya kwanza ya mpenzi wake ambaye ni Mama Kajala. Sasa amefuta hiyo tattoo na kuongezea maneno, akaamua aandike Konde Gang na marembo mengine akayazidisha. Sijui amefikiria nini mpaka ameamua kufanya hayo. Sasa huku kwa bi mama ambaye ni Kajala, je, yeye atafanya nini? Maana Harmonize watu tokea mwanzo walisema kuwa yeye ni mjanja, ndio maana ameweka herufi ya K. Wakigombana ataibadilisha na kuweka herufi ya Konde Gang. Na kweli baada ya kugombana tunaona sasa hivi amerefusha maneno, ameweka Konde Gang. Kwa bibie huku Kajala yeye ataweka nini? Maana ameandika H. Sasa hiyo H watu wanajiuliza ataweka maneno gani hapo mbele ili naye afidie kama mwenzie alivyofanya. Hayo mambo ya kuchorana. Ndio maana watu hawapendi kuchorana tattoo kisha kuachana, baadaye unakuwa na mpenzi mwingine mnaanza kugombana kisha kisa tattoo ile ya yule ambaye mpenzi aliyepita. Yeye Harmonize ameamua aongeze maneno ili atoe hilo herufi ya Kajala aeke Konde Gang, mambo mengine yaendelee, watu wasiendelee kumuuliza maswali, hata akiwa na mpenzi mpya asijiulize hiki ni nini. Yeye kwa mama Kajala ataweka maneno gani? Maana ile ni H, hataweka H nini? Watu wamemshauri Kajala maneno mbalimbali katika hiyo H, aweke maneno yenyewe alomshauri ni ya kuchekesha tu, wala hakuna neno la maana. Sijui Kajala yatafuta ama ataongeza maneno kama Harmonize alivyofanya ama ataandika kitu gani, siri yake yeye mwenyewe. Lakini Harmonize nafahamu kuwa yuko Nigeria sasa hivi akiandaa albamu yake, na katika picha mbalimbali ameonekana yuko na Davido. Sasa sijui katika hiyo albamu yake Davido naye atakuwepo ama vipi? Maana Davido pia tulishaona kuwa na tumeambiwa atakuwepo katika albamu ya mzee mzima Diamond Platnumz. Sasa sijui na Harmonize amemchukua tena Davido naye awepo kwenye albamu yake, hatufahamu. Maana tunafahamu wawili hawa sasa hivi ni mashindano tu kwa kwenda mbele. Diamond akifanya hiki, Harmonize hiki, Harmonize hiki, Diamond hiki. Ndio hivyo. Watu wanasema kuwa Harmonize amemwiga Diamond kwa sababu Diamond ameenda South Africa na yeye ameona aende Nigeria. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi mengi mengi, lakini tusisahau sasa hivi wasanii wengi wameonekana kwenda nje ya nchi katika kutengeneza albamu zao. Sasa hivi tu wasanii wote tuseme, yani karibia wote kwa ujumla wameamua kuachia albamu. Albamu ya nani itakuwa kubwa, itakuwa nzuri, itauza zaidi, mashabiki wataipenda zaidi. Tusubiri hapo hizo albamu zitakavyotimia. Lakini albamu ya mzee mzima Diamond Platnumz inaonekana itakuwa na watu wakubwa wakubwa ambao ni wasanii wakubwa kutoka nchi tofauti tofauti watakavyopia katika albamu hiyo. Lakini kwa Harmonize tushamuona hapo Davido, sijui atashiriki naye katika albamu hiyo ama tu ni picha, hatufahamu. Na wasanii wengine waliokuwa nyuma ya pazia hatujui siri yake mwenyewe Harmonize, ila siku ndizo zinavyozidi kwenda ataweka tu wazi, naamini, maana hawezi kuficha. Kama anapenda kuweka mambo yake mengi public, hili sidhani kama atalificha. Lakini tukija kwenye wimbo wake wa Attitude unazidi kufanya vizuri na viewers wanazidi kuongezeka na watu wanazidi kuupenda wimbo huo. Tusubiri jamani, yapi yatatokea, rekodi itavunjwa, albamu zitakuwaje, mambo yamekuwa ni mengi sana.